Karibuni katika studio zetu, karibuni katika kipindi hiki. Ni kipindi ambacho cha ushauri, ni kipindi ambacho cha kubadilishana mawazo, ni kipindi ambacho nakipenda sana. Nilipenda labda tuweze kuongea mawili matatu ama machache kwa kuweza kusaidiana katika mawazo kidogo, kwa sababu nakutana wengi kama vile Wakristo, ni vitu vingi ambavyo tulisha kuvisahau ambavyo vinatuomba sisi kufanya. Nitaongelea leo kwa ngambo ya wakina mama na ngambo ya wakina baba. Ni namna gani tunajishika katika nyumba zetu, ni namna gani unamshika mke wako, na ni namna gani wewe unamshika mume wako. Tunasoma katika Mezali 14 na mstari ule wa kwanza. Mezali 14 na mstari ule wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, lakini mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Amen. Maandiko yanatuambia kwamba mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, lakini mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Mungu atubariki na Mungu atusamehe. Ni kweli nimeshaona kwa nchi hizi zenyewe tunaishi hemo, unakutana watu wengi tunabomoa nyumba zetu wenyewe bila kujua, kwa mikono yetu. Mwenzako anaweza akakwambia fanya hiki na yeye kile kitu hakifanyi. Kile kitu hakifanyi, lakini unakutana amekuingiza katika matatizo, na sio yeye amekuingiza ndani ya matatizo, ni wewe ambaye umejiingiza ndani ya matatizo, kwa sababu wewe ndiyo umeenda kumfuata. Umeacha yale ambayo waliokufundisha wazazi kipindi unaolewa. Kipindi unaolewa walikufundisha, lakini unayaacha, unaanza kuyaacha, unaanza kuyafuata ya watu wengine. Na unajua kwamba kama ungelifuata yale wazazi walikwambia, nyumba yako haungeibomoa, ungeendelea na ungeijenga nyumba yako vizuri sana. Sasa mtu wa leo na ama mtu wa kesho, ukiangalia sasa hivi kuna utofauti. Kwa sababu gani? Sasa hivi tunaanza kutumia teknolojia, na sasa hivi tunaanza kutaka tuwe kama watu ambao hawajaolewa ama watu ambao hawajaoa. Ninaenda kuongelea kwa ngambo ya mwanamke. Mwanamke unashika namna gani ndani ya nyumba yako? Unashika namna gani mbele ya bwana yako? Unashika namna gani kwa kumpokea mume wako? Unashika namna gani kwa kuweza kumsikiliza mume wako? Kwa sababu wengi sasa hivi nakutana wanawake wengi wanakuwa kama wao ndo wanaume, na hiyo haiko mzuri kama vile sisi wa Kristo. Napenda kusema hivi, mwanamke mwenye busara huijenga nyumba yake, na mwanamke mpumbavu anaibomoa nyumba yake kwa mikono yake miwili. Usitishwe na haya ambayo yanayopita. Kama ulikuwa na marafiki, marafiki unakuwa nao kipindi ungali katika familia yako, lakini kipindi unakuwa tena hapo ndani ya familia yako unakutana vitu vingi, inakuwa ni majaribu tu, na kesho yako unaanza kusema ningelijua ningelifanya hiki, lakini muda ungali. Kumbuka yale ambayo wazazi walikufundisha kipindi kile, ama washangazi kipindi kile ulipoenda kuolewa. Matatizo mengi tunakutanana nayo leo, uko unaenda kutana, mbinti anaanza kuolewa bila hata kusikia maneno kutoka kwa washangazi ama kusikia maneno kutoka kwa familia. Sasa hivi tunaanza sema kila kitu tulishaga jua, tulishaga jua, tulishaga jua. Ulishaga jua nini? Ulishaga jua nini ambayo wewe kama vile unaenda kuolewa ambayo utakayoyatekeleza? Ni kujifunza hayo maneno sana, ni kujifunza. Kwa sababu kipindi mtu anaolewa sio kusema kwamba anaenda kuonja nani kuolewa, lakini anaenda kubakia milele na milele. Kwa sababu Biblia inasema kwamba alichokiunganisha yeye Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Na hilo somo bado tungali tutalifika huko, tutaliongelea. Ni somo ndefu sana, lakini tutaliongelea hilo somo. Sasa ninaenda kuongea kwa neno ni namna gani unamkaribisha mume wako. Mume wako anapotoka kazini ama anapotoka sokoni, unamkaribisha namna gani? Kuna kipindi mwanaume anaweza kaja na mzigo ama na furushi fulani kuja nyumbani, lakini mwanamke yuko pale amekaa, hawezi kumpokea wala hawezi hata kumkaribia. Unakutana mwanaume gisi ameleta ule mzigo, anaweka ndani ya nyumba, unajiuliza, je, nimeoa ama huyu mwanamke yuko hapa? Hawezi kabisa kwenda kumpokea na kumwambia mume wangu pole na kumwambia mume wangu karibu. Anaweza kasema karibu na hata toka mahali yupo. Nenda kwanza, kama mume wako anakuja, simama, hata kahagi umupe kahagi ama kabizu na umpatie hata kabizu. Chukua na mzigo. Kama ni begi alikula amekuja nalo, kama amekuja amevaa nani jacket imekuja kwa mkono, ichukue ipeleke.
Na mara moja kama hajaoga, angalie, mwambie baba fulani, ungejimwagia kwanza maji. Gisi iko najimwagia maji, kama haukuenda naye, wewe bakia sasa pale kwa nani, kwa mafiga ama sehemu ambapo ama kwa kabati, chukua chakula kutaliwa na panga. Anamaliza tu anatoka mubafu, akisha nani kila kitu, unamwambia karibu mezani. Na hapo anasikia ana furaha sana. Lakini wamama wengi unakutana kwa sasa hivi wanaambia mtoto eti wewe pangia baba yako chakula. Uende tilia baba yako maji ya kunawa. Hapana, hawezi fanya vile, haiko mzuri. Ni wewe mama kupangia mume wako chakula. Ukae karibu na yeye hata kama ulishakula. Hata na mwanaume anasikia chakula hiki kitamu, anasema na wewe baba fulani unaanza yako. Unasikia na wewe uko na furaha. Na mwanamwambia apeti. Sasa naye anasikia ile apeti kabisa inaingia. Unasikia anakuwa yuko na furaha hata kama angekula kidogo, lakini anaendelea kula. Labda mboga zimeisha, nani atamuongeza? Ama supu imeisha, labda mume wako anapenda vitu vya supu, unakutana supu inaisha, anaanza kuita mama fulani, mama fulani, mama fulani uko wapi? Mama fulani uko wapi? Ungeniongezea mboga? Hapana, kaa karibu naye, angalia gisi atakula, endelea kuongea kidogo kidogo hadi pale atakapomaliza. Na kama vile kuna wageni wamekuja, nakutana watoto ndio wako wanapanga chakula, labda wataenda wanashika mawili matatu, Lakini ni wewe kuheshimisha mume wako, chukua chakula, panga meza. Chakula cha watoto ni cha watoto na cha mama ni cha mama. Mume wako angalia namna gani utakuwa unamkamata, angalia namna gani utakuwa unamkamata. Kwa sababu kuna baba mmoja ambaye ametoka sokoni akaleta chakula, alipofika ndani ya nyumba sasa mwanamke akakamata kile chakula, mwanaume hakupokelewa na nani na alipotoka sokoni akakuja na chakula, mwanamke alikuwa pale lakini hakuweza kumpokea. Alipofika sasa yeye alikuwa amefuga madoge ama alikuwa na zile na mbwa. Sasa alifanya namna gani? Alikamata tena kile chakula akakitupia nje, wale madoge wake wakaweza kukichukua na kukila. Sasa ndo akaanza kulalamika, mbwa ilisha utakuwa unapatia zile imbwa chakula. Akasema hii chakula ingelikuwa unakihitaji ungekuja kunipokea. Alisikia hasira sana. Basi hiyo siku ikawa imepita hivyo. Na kuna wengine ambao wanasikia vibaya sana wakifika kwa, kama umetembelea wengine, kwa mfano tumekuja na rafiki yangu tunaenda kwake, anafika nasikia baba fulani karibu, karibu sana, karibu sana, karibu kiti, karibu maji. Yani vitu vingi sana. Yeye ushafika, alishampatia maji, kama kuna kinywaji alishampea, hivyo na hivyo. Anasikia furaha sana. Sasa wewe jiulize, mume wako kama huyu akienda kwa single mother ama akienda kwa mjane, Sasa akimpokea vile, unafikiri mume wako atarudia tena? Ndio pale tunawapoteza waume zetu bila kujua. Kwa hiyo ni kuwa makini, ni kuangalia namna gani unamshika mume wako. Je, una upendo na yeye? Una upendo na yeye? Angalia kama wakati wa kuoga unakutana muko pale wawili, lakini hauwezi kumshindikiza mume wako kwa bafu ili uweze kuoga naye. Sijui mnakuwa mnaogopana tena namna gani ama mnasikiana haya. Ni wewe wa kwenda labda hapa kwa mgongo hawezi akapagusa. Ile lusenga iko pale, unaweza kuambitisha hata sabuni pale. Unaweza kuambitisha hata ile lusenga pale. Anasikia naye furaha. Unasikia mambo kama hayo, lakini unakutana watu wengi hawawezi kufanya vile. Hata eswime unakutana kuna kipindi umeisahau, ulishapeleka basi unasahau. Sasa eswime nani atakuletea hiyo? Mke wako tena hayuko pale. Hautaita mtoto mpaka wewe inabidi utoke mule mnane mule mbafu, uvae manguo na nani na ungali na maji yote, suruali zote zije tena zimerowana, ndio ingie mule ndani. Lakini kama uko pale ni vizuri kuweza kuchukuliana hali ambayo iko pale. Na vile vile kama vile wewe mwanaume, mke wako unamchukua namna gani ama unamshika namna gani? Ni wewe ambaye wa kumheshimisha. Jua kwamba maandiko yanatuambia kwamba mwanamke ni msaidizi. Sio kusema kwamba gisi mwanamke iko pale shughuli zote za ndani huo sasa umutwishe yeye, hiyo haiko mzuri. Ni vizuri kusaidizana, ni vizuri kuangalia mke wako na ana hali gani. Ana hali gani mke wako? Labda anaweza kuwa katika magonjwa. Katika hiyo magonjwa hauwezi kumvumilia, hauwezi tena kumsapoti, na unakuwa tu wewe fulani, kila wakati hivi na hivi, kila wakati hivi na hivi. Kwa hiyo inatupasa tuchukuliane mizigo. Hiyo itatusaidia zaidi. Hiyo itatusaidia kabisa.
Wamama unakutana muda mwingi tuko na matelefoni, hatuwezi kufanya tena zingine kazi nyingi za nyumbani. Unakutana tuko bize bize na mitandao. Hiyo haiko mzuri. Kama mume wako alishakuja, ni muda wa kuongea naye, ni muda wa kumpatia habari ambazo zimepitika, na ni muda ambao utamwambia yale ambayo unayoyahitaji. Ndio muda. Labda unakutana wamoja tunatumika kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa hiyo jioni naye akija, unakutana tena hamna hata muda wa kuongea. Wewe na umekuwa busy naye amekuwa busy. Hiyo inakuwa haiko vizuri. Kumbe tuwe na upendo wa kupendana sisi wawili. Mwanamke fanya kazi zako na mwanaume fanya kazi zako. Lakini sana sana mwanamke ndiye ambaye anaishika nyumba. Mwanamke gisi utamkamata mume wako na ndio gisi naye atakukamata. Ukimheshimia sana na kumuonesha hata kama amekosa, muoneshe, hey, mama fulani ni hivi ni hivi, hey, baba fulani ni hivi ni hivi. Hiyo inakuwa ni vizuri zaidi. Asante sana, nafikiri sitaendelea na mengi, lakini ujue kwamba katika meza wakati wa kula ni nani ambaye anapaswa kupanga chakula na ni nani ambaye anapaswa kuwa pale karibu. Sio watoto hapana, lakini ni wewe. Ukiwa pale, ninaamini ya kwamba mume wako anajisikia. Kwanza mimi nitakupatia hata mfano. Mimi kipindi nakuwa niko nakula, nakutana tuko pale na mke wangu amekaa pale, hata kama alishakula tunakaa naye pale, chakula kama kinakuwa kimeisha ataniletea kingine na ninaongezea. Kwa sababu gani? Iko pale. Hawezi kwenda kaa mbali na mimi. Nakutana kila wakati tuko naye, ile wanaita sere sere. Chakula kama na mimi nitasema cha mama fulani chakula. Nani alipiga chakula? Ni mimi. Unajua sasa ni mwingine nani? Anasema chakula kitamu sana. Naye anafurahi. Hata unakutana hivyo mahali kama hizo, naye unamupa nguvu hata za kupiga. Lakini unakutana sisi kama vile wanaume, mwanamke anapiga chakula, ukirudia hautakula tena. Hivyo fulani chakula tena kinalala hivi au kula. Oh, niisha kula na kula pale kwingine. Jua kwamba kama unakula kwa watu na mke wako yuko pale, ni vizuri tena uende jitahidi ukule kwako. Hapana kwenda kula kwa watu mpaka tumbo yote unakuja unabomoa kule, unakuja sasa tumbo yote imejaa. Ukifika nyumbani, hii sitakula tena. Haiko mzuri. Mke wako hatasikia vizuri kwa sababu labda naye ameandaa, amesema leo mume wangu chakula na inabidi nikanie kabisa nipige vya kweli kweli, lakini unafika pale unakataa kula kile chakula. Sasa naye hawezi kusikia vizuri. Kesho yake atakwambia njaa njaa. Sasa leo hapa leo mbona jana tena nimemwaga chakula, leo ndo takula. Niliona jinsi umekawia nikafikiri labda tena umepita kule unaendaga kula kula, basi ndio nakutana matatizo sasa hapo yanaanza kuingia. Sasa ninaendaga kula wapi? Si ndio si jana nimeweka chakula lakini kyote ukaweza kukitupa. Ni vizuri hata kama umeenda sehemu, chakula cha nyumbani mwako usikose kukitumia hata kidogo. Asante sana na Mungu akubariki.